Mwenyekiti wa CCM mkoa wa Dar es Salaam Ramadhani Madabida amekanusha taarifa zilizotolewa na baadhi ya vyombo vya habari hivi karibuni kwamba amemfananisha waziri wa zamani ambaye pia ni mgombea urais wa tiketi ya CCM Edward Lowassa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akizungumza jijini Dar es Salaam kuhusiana na swala hilo, Bwana Madabida anasema:
Mimi Ramadhan Rashid Madabida, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam, ninakanusha kauli ambazo zimekuwa zinatolewa kwamba mimi nilimfananisha Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sikusema maneno hayo, na mimi nikiwa Muislamu siwezi kufanya makosa kama hayo, kwa sababu ninaijua dini yangu, ninaipenda dini yangu, nimeisoma dini yangu, na siku zote niko mstari wa mbele kuitetea dini yangu. Hata siku moja siwezi kuidhalilisha dini yangu.
Nini hasa kilitokea mpaka Madabida anatupiwa shutuma hizo?
Kilichotokea tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka huu kwenye majira ya saa 3:30 saa 4, Mheshimiwa Lowassa alikuja kwenye makao makuu ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam kuja kutafuta wadhamini kutoka mkoa wa Dar es Salaam katika harakati zake za kutaka kuteuliwa na Chama cha Mapinduzi awe mgombea wa urais kupitia chama hicho. Tulimkaribisha, na katika hotuba yangu ya kumkaribisha nilieleza jinsi ninavyomfahamu tangu akiwa mwanafunzi mpaka alipokuja kuwa waziri mkuu. Nilimweleza kwamba ukiwa kama kiongozi umekutana na misukosuko mingi katika maisha yako ya kazi, na bado utaendelea kukutana na misukosuko mingi. Kikubwa unachotakiwa kukifanya ni kuwa na subira na kurejea kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu mitihani na misukosuko Mwenyezi Mungu ametuumbia wanadamu, na majawabu yake yako kwa Mwenyezi Mungu.